Naomba niseme pamoja na mambo mengine, wilaya ya Gairo hii wananchi wake hawa wananchi jitihada kubwa sana katika shughuli za maendeleo, na kikubwa kinachojitokeza kwa wilaya ya Gairo ni nguvu yake kwamba katika wilaya zote za mkoa wa Morogoro, wilaya hii imesimama sana kwenye mapinduzi ya kilimo. Ni wilaya yenye moto katika mambo ya kilimo. Rais wamepokea mbali na wanalima kwa nguvu, na ni matarajio yetu katika kipindi hiki cha utawala wako wilaya ya Gairo itabadilika sana na itakuwa miongoni mwa wilaya zinazopata kipato kikubwa kutokana na kilimo. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie fursa hii kukushukuru wewe mwenyewe na nguvu kubwa inayofanywa na serikali yako katika jitihada zote za mkoa wa Morogoro tunazofanya za maendeleo ya kiuchumi na kijamii, lakini hususan na hapa Gairo tunashuhudia uwekezaji wa serikali katika elimu, afya na maeneo mengine. Na Mheshimiwa Rais, niseme kwamba tumepokea na ishara ya maendeleo tutayaona kwenye matokeo ya hesabu zetu za mapato na maeneo mengine. Mheshimiwa Rais, naomba kwa sababu ya muda nitumie muda huu wa kutoa na kukukaribisha tena wilaya ya Gairo kama sehemu yako ya kwanza, kituo chako cha kwanza katika mkoa. Mheshimiwa sana, na Mwenyezi Mungu ajalie kwamba ziara yako hii na safari zetu hizi Mwenyezi Mungu ajalie salama na tutamaliza kwa salama. Mheshimiwa Rais, karibu sana mkoa wa Morogoro.
Asante sana Mheshimiwa Adam Malima, mkuu wa mkoa wa Morogoro. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi. Morogoro ye! Morogoro safi! Morogoro safi! Asanteni sana, tutulie. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya ukaribisho kutoka kwa mwenyeji wetu Mheshimiwa Adam Malima, mkuu wa mkoa wa Morogoro, tuko katika jimbo la Gairo kwa heshima kusalimia. Mheshimiwa mbunge, karibu sana. Naomba sasa tumshangilie mbunge. Oye! Wana Gairo oye! Tuko tayari kumsikiliza kabisa kabisa. Haya, tutulie. Mheshimiwa mbunge, karibu sana.
Gairo oye! CCM oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, naomba kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa kufika katika wilaya yetu ya Gairo, kwa sababu mara ya kwanza nakumbuka ulipita mwaka 2021, ulisimama pale, na moja ya vitu ambavyo nilikuomba ni kuja kutembea Gairo. Na Gairo sio mara yako ya kwanza. Katika kampeni za uchaguzi zote za 2015 na 2020, wewe mama yetu ndo tulikuwa pamoja katika viwanja hivi hivi vya Gairo. Labda mimi bila kupoteza muda, najua wananchi wa Gairo wenyewe ni mashahidi. Manake mimi huwa sitaki kupindisha maneno. Kitu kipo, kipo, hakipo, hakipo. Kweli uongo? Mama, wakati unapita pale, Mheshimiwa Rais, ulituahidi mahakama, ulituahidi madaraja mawili yale makubwa kabisa ambayo ni ya kihistoria, ulituahidi mfereji wa kuzuia maji ya mafuriko hapa Gairo, ulituahidi magereza. Nataka nikuambie kwa hivyo vichache hivi sasa hivi ninavyokuambia, mahakama imeanza kazi sasa hivi na mwaka. Mfereji wa kuzuia maji umejengwa mfereji, sidhani hata kama kwenye mkoa wa Morogoro hata mjini wanao pale. Umegharimu karibia bilioni 3 mfereji ambao zinaweza zikapishana gari mbili. Umeanzia mlimani mpaka kule mjini. Kwa hiyo wananchi wa Ungulodi sasa hivi hawajapata tena mafuriko. Hiyo ilikuwa ni ahadi yako. Magereza tayari imeshajengwa, ipo na mkuu wa magereza yupo na inafanya kazi. Madaraja yale mawili ambayo moja lina mita 80 na moja lina mita 100 na yamejengwa kwa kiwango cha kupita magari mawili, kwa sababu barabara hii ipo kwenye zile ahadi za kuweka lami kutoka Gairo kwenda Kilindi kwa kupitia haya madaraja mawili. Hivi ninavyokuambia sasa hivi yanatafutiwa mkandarasi, yamepita kwenye bajeti, muda wowote mkandarasi atakuwa kazini, ataanza kujenga. Niwapongeze, manake bila kupongeza kama watu wamefanya vizuri lazima nao tuwapongeze. Mheshimiwa Rais, nakupongeza wewe kwanza kwa namna ya pekee, lakini niwapongeze Wizara ya Ujenzi pamoja na TANROADS kwa kufanikisha ile barabara, na hata sasa hivi ninavyozungumza bado wakandarasi wako pale kwa ajili ya kuitengeneza hii barabara inakwenda mpaka Kilindi. Vile vile niwapongeze TARURA katika yale tuliyokuomba, lile daraja la Lebenya hivi ninavyokuambia linakaribia kuisha, limepata bilioni 1 na milioni 300, linakaribia kuisha. Lakini vile vile tulikuomba barabara ya lami. Wilaya ya Gairo ni wilaya ndogo, lakini hii wilaya ina tarafa mbili, isipokuwa ni wilaya ambayo miundombinu yake ni mibovu kuliko mkoa mzima wa Morogoro. Tarafa ya Nongwe ni tarafa yote ambayo iko milimani, na hata ukiona ile mito yote inaenda Kilosa, ule mto unaleta mafuriko, Mkondoa, Msowero, Mvumi, wote natoka tarafa ya Nongwe. Hivi ninavyotaka nikwambie, tayari mtaalamu mshauri wa kutoa lami Gairo kilomita 55 mpaka Nongwe yupo kazini. Mtaalamu mshauri kilomita 55 za lami kutoka Gairo mpaka tarafa Nongwe kwenda kuunganisha na Kilosa. Mheshimiwa Rais, nikupongeze, mwaka jana na mwaka huu umetuletea bilioni 18 hapa Gairo katika idara mbili tu, ya afya na ya elimu. Kwa hiyo tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa Gairo tarafa ya Nongwe ni tarafa ambayo hata wakuu wa mkoa huwa wanaiogopa. Alikuja ndugu yangu Malima nikamwambia kule huwezi ukafika. Lakini bahati nzuri amefika kuhusu habari ya kituo cha afya, na sasa hivi ninavyokuambia kuna mita 800 zinaendelea kutengenezwa kwa zege kwenye ile milima, na kituo cha afya tayari kipo tayari na kina ambulance mpya. Tunakupongeza kwa kutupa ambulance mpya katika kituo cha afya cha Nongwe. Lakini vile vile kituo cha afya cha Iyogwe hivi ninavyokuambia tayari kimekwisha na kina ambulance mpya. Makofi kwa mama. Sio hivyo tu. Hivi sasa hivi tuna milioni 603 kwa ajili ya kituo cha afya, hizo zipo kwenye akaunti. Mheshimiwa Rais, hii wilaya hii unavyoiona haina shida ya mnara hata mmoja wa simu. Pamoja na kuwa ina milima, kule milimani peke yake pana minara zaidi ya 22. Hii wilaya unavyoiona kuna vijiji 8 tu vya umeme ambavyo baada ya wiki mbili tunamaliza kuwasha vijiji 8 vya kule mlimani vya umeme. Mheshimiwa Rais, hawa watu ni mashahidi. Usione hapa lami tunayepita hii. Hii lami tunayepita kutoka hospitali kwenda mpaka mjini, hii ni fupi. Lakini kuna lami ndefu imepita kule kwenye zile nyumba unazoona imekwenda huko. Hii mitaa karibia yote ina lami, lakini zote zimekuja ndani ya hii miaka miwili. Tumpige makofi Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, binadamu wasioshukuru wanakuwa kama mbwa koko. Maana yake mbwa koko siku nampa chakula na kutingishia mkia na kushangilia. Siku usipompa Anakubwekea. Sasa sisi wananchi wa Gairo lazima tuseme ukweli, na hawa wananchi wenyewe ni mashahidi. Mama, hata wakati wa uchaguzi wako, mimi niwe kama nimeteuliwa kuwa mbunge nisiwe mbunge, lakini nakuhakikishia Gairo tumekuwa kwa kuwachagua marais siku zote namba 3 Tanzania. Safari hii tunakuwa namba 1 au namba 2. Tumeiponya ponya sana, lakini uhakika mama asikutishe mtu. Sisi naye kwambia tunatembea hii Gairo unavyoiona kwenda Kilindi Kiteto hapo ni kilomita 71. Kwenda Mpwapwa kwa kupitia hapa ni barabara TANROADS kilomita 69. Kilindi iko hapa. Kwa hiyo wananchi wa Gairo wengi hata unapoona hapa tunapita huko kote kwa ndani ya moyo wa dhati kwa kazi uliyofanya. Mimi nimekuwa mbunge hiki kipindi cha 4. Nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kipindi cha Mkapa, nimekuwa mbunge kipindi cha Kikwete, nimekuwa mbunge kipindi cha Magufuli, cha Magufuli na cha kwako. Vitu vilivyofanyika sasa hivi huwa kwenye mikutano yangu wananchi mashahidi, huwa nawaambia haijawahi kutokea. Mnyonge mnyongeni, haki zake mpeni, na huu ndo ukweli. Na wananchi wa Gairo wote wanajua hivi ninavyokuambia, hakuna barabara ya kijijini Gairo ambaye haipitiki. Zingine zile kwa ajili ya mvua zimerekebishwa kidogo kama upande wa huku wa Idibo na wapi, lakini zote zimo kwenye bajeti. Mheshimiwa Rais, hata angekuja rais wa 100, changamoto hazikosi. Awamu ya 100. Changamoto tulizonazo hapa Gairo, cha kwanza tunaomba, tumepitishiwa mabwawa. Kwanza tukushukuru kwa hilo. Tumepitishiwa mabwawa ya umwagiliaji. Mabwawa matatu, bwawa la pale katikati ya Chigera na Kibedia, na bwawa la Malimbika na bwawa la Chanjale. Wananchi wa Gairo sasa hivi ukiona mboga mboga zile za Chinese, cabbage, maharage, Dar es Salaam yote hapa, kama mboga mboga peke yake zinatoka magari makubwa 5 mpaka 4 kila siku. Na maharage kila Jumamosi yanatoka. Usio na wasiwasi, mama anafurahi, ngoja nimalize kwanza. Mama anataka kujua mambo ya wananchi wake. Hapa wananchi wake. Dakika 2 naomba. Haya malori yote yanatoka hapa Gairo. Na kwenye bajeti ya mwaka huu tumewekewa mabwawa 3 na visima 5 kwa umwagiliaji. Nimesema hii makusudi ili Bashe asije kubadilikia hapa, lakini vipo kwenye bajeti. Kingine nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI. Lazima nimpongeza ndani ya moyo. Hapa Gairo baada ya kutupa ambulance, lakini Gairo pana hii ndo katikati ya Dodoma na Morogoro. Kwa hiyo pamekuwa na mashida ya accident. Kwa hiyo hospitali na kituo cha afya cha Gairo vinazidiwa sana. Na gari yetu sasa iliyoko hapa haifanyi kazi ya wananchi, inafanya kazi ya accident. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Afya na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI wameniahidi kwamba wataletea gari kwa ajili ya emergency. Kwa hiyo nimesema mbele ya mama ili msichelewe kuleta. Kingine mama, watu wa Gairo tunaomba kuongezewa dawa kwenye hospitali yetu, kwa vile watu wengi wanaotibiwa hapa wanatoka wilaya Kilindi na wilaya ya Kiteto. Tunaomba sana msaada wa kuongezewa idadi ya dawa katika hospitali ya Gairo. Lakini kingine tunaomba ruzuku ya mbegu ya alizeti kwa wakulima wetu. Cha mwisho mama, tulikuwa tunaomba itakapowezekana kwa kupitia waziri wa TAMISEMI tupate soko la kisasa na stendi. Zaidi ya hapo mimi sina mambo mengi sana, na kushukuru sana. Karibu sana Gairo. Gairo oye! Haya, wanayempenda mama mikono juu. Mama, nafikiri umeona mwenyewe hapa. Hii ndo Gairo. Hawa hakuna watu wenye njaa hawa. Mtu amelima kimo cha chini hapa eka 10. Mkoa mzima wa Morogoro hawa ndo namba 1 kwa kilimo. Gairo oye! Na wakimpenda mtu hawa wanampenda kwenye moyo. Kweli uongo? Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa mbunge, naomba tumpigie makofi mengi sana ya kutosha. Mheshimiwa Shabiby oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa naomba sasa nimkaribishe Comrade Mhandisi Japhet Masunga, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Morogoro, aweze kutoa salamu za Chama cha Mapinduzi. Naomba tumshangilie wana CCM, naomba tusimame wakati mwenyekiti wa chama anakwenda kutoa salamu. CCM oye! Asante sana, naomba tutulie tumsikilize.
CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Tanzania ndio uhalisia wa maendeleo makubwa ambayo umewaletea wananchi wa Gairo, lakini pia kwa mkoa wa Morogoro kwa ujumla. Tuna namna uko pamoja na wananchi wa Morogoro na Watanzania kwa ujumla katika kuhakikisha kwamba panakuwa na ustawi wa kijamii, lakini pia hata wa kisiasa. Tunazidi kuombea kila laheri, endelee kuwapigania Watanzania ili Tanzania tuweze kuifikia katika ujao. Kwa nafasi.
Asante sana, tunashukuru kwa muda mfupi kabisa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kabla sijamwalika Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, waziri wa Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Waziri wa Kazi, Ajira, na tunao manaibu mawaziri wafuatao: naibu waziri wa Ujenzi, naibu waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naibu waziri wa Nishati na naibu waziri wa na Uwekezaji, wakuu na manaibu makatibu. Baada ya utambulisho huo, sasa kwa heshima kubwa naomba nimwalike Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, aweze kusalimia. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Gairo hoye! Sijawasikia kule mwisho. Gairo hoye! Nataka nisikie mpaka mwisho kule. Gairo hoye! Dr. Samia hoye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Mawaziri, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Morogoro. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kukaribisha sana Gairo. Mheshimiwa Mbunge amezungumza kwa kina kazi kubwa iliyotukuka, kazi kubwa ya kizalendo unayoendelea kuifanya kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge amekwisha sema hapa, kazi uliyoifanya imegusa maisha ya Watanzania. Umegusa maisha ya Watanzania wanyonge, wananchi wa Gairo, Watanzania wa kawaida kabisa wa maeneo haya ya Gairo. Mheshimiwa Rais, kwa kipindi kifupi cha miaka 3.5 umeweza kujenga zahanati kwa eneo hili la Gairo. Wana zahanati mpya karibu 32 zinazotoa huduma katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, katika kipindi kifupi Gairo hawakuwa na hospitali ya wilaya. Gairo ni wilaya na halmashauri ya kimkakati, lakini walikuwa wakitumia kituo kimoja cha afya. Naomba nikupe taarifa Mheshimiwa Rais, katika kipindi kifupi umetoa zaidi ya bilioni 9, imejengwa hospitali ya wilaya ambayo imekamilika inayotoa huduma kwa Kwa Watanzania wa Gairo wanaopita njia na wanaoishi Gairo. Hapa Gairo, Watanzania wa Gairo zaidi ya 12,335 wamepata huduma katika kituo chetu, hospitali yetu hii ya wilaya. Lakini pia wagonjwa wanaohudumiwa hapa, wagonjwa wa dharura ni zaidi ya wagonjwa 700 katika kipindi hiki kifupi. Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie kazi hii ulioifanya, umesogeza huduma kwa wananchi wa Gairo. Hapa waliosimama, kila utakayemsimamisha, watoto kwa vijana, wazee kwa kina mama, Mheshimiwa Rais, umegusa maisha yao. Mabilioni ya fedha uliyoyaleta hapa Gairo yamemgusa kila mwana Gairo. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Katika nyakati hizi
Mheshimiwa Rais, umewagusa wananchi leo hii huduma katika sekta za afya zinapatikana karibu kwa wananchi, kwa sababu zahanati zimejengwa, vituo vya afya vimejengwa, hospitali ya wilaya ambayo haikuwepo wakati unaingia imejengwa na imekamilika. Mheshimiwa Rais, naomba nikupe taarifa katika sekta ya elimu, kipindi chako kifupi
hapa Gairo umeleta zaidi ya bilioni 9 ambazo zimekwenda kwa wananchi hawa, akina mama na vijana na wazee na watoto, sasa wanasoma, wanapata elimu yao karibu na makazi yao. Mheshimiwa Rais, umejenga shule mpya za sekondari, umejenga shule mpya za msingi na kusababisha vijana waweze kupata elimu karibu na makazi yao wanakotoka. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika sekta ya miundombinu umefanya kazi kubwa. Tunatambua Mheshimiwa mbunge anaendelea kuleta maombi kwa sababu ni kweli kila unalolifanya kila mmoja anaomba nyongeza, lakini kwa hili ambalo umelifanya kwa viongozi wa kuchaguliwa na viongozi sisi wa kuteuliwa, niwaombe viongozi, kazi iliyofanyika inatosha kabisa kumnadi tangaza rais wetu kwa kazi
na kumtangaza ambayo imefanyika. Niwaombe viongozi wa vijiji na vitongoji, wakati ni sasa, nendeni mkazungumze makubwa haya ambayo rais wetu Dr. Samia ameyafanya katika eneo letu hili la Gairo. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo haya, Watanzania hawa wamejikusanya hapa kwa wingi kwa hamu kubwa ya kukusikiliza, waliopo hapa na waliopo majumbani. Naomba nichukue fursa sasa nikukaribishe ili uweze kuzungumza nasi.
hii Mheshimiwa Rais
Na Mheshimiwa Rais, sisi wasaidizi wako wa karibu tuko tayari kupokea maelekezo yako kwa utekelezaji mara moja. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, karibu sana uweze kuzungumza na wananchi wa Gairo. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Haya, naomba tusimame sasa. Tunampenda Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Peperusho, naomba watu wote tusimame sasa. Tusimame tumpokee Mheshimiwa Rais anazungumza nasi. Asanteni sana, tubaki tumesimama.
Gairo oye! Morogoro safi! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa, Waheshimiwa mawaziri na ujumbe wote niliofuatana nao, ndugu zangu wenyeji wa Gairo, mkuu wa wilaya na viongozi wote wa wilaya, chama na serikali, na wana Gairo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bahoni wa ndugu zangu, Kuimageni, nashukuru sana. Ndugu zangu, kwanza nimshukuru Mungu kwa kunijalia leo niweko Gairo, na ni kituo changu cha kwanza kwenye ziara ya mkoa wa Morogoro. Takuwa ndani ya mkoa huu kwa wiki yote. Kama mnavyojua Morogoro ni kubwa, kwa hiyo nitakuwa hapa. Kwa baada ya shukrani kwa Mungu, niwashukuru sasa ndugu zangu wa Gairo, na labda niulize wale waliotoka wilaya ya Gairo, hebu mikono juu, waliotoka wilaya ya Gairo. Haya, waliotoka nje ya wilaya ya Gairo mikono juu. Nyinyi mmetoka wapi? Morogoro mjini, wahamasishaji. Haya, wahamasishaji wa Gairo mikono juu. Nyie ndio wahamasishaji wa Gairo.
Hasa msikubali kupingwa na waliotoka nje ya wilaya hii. Wasikushindeni, sawa? Sasa niwashukuru ndugu zangu wa Gairo. Kwa nini nimeuliza waliotoka wilaya ya Gairo wanyoshe mikono? Nilijua umati huu umechanganywa Gairo na maeneo mengine. Lakini walivyonyosha mikono nikaona wote ni wa hapa Gairo. Kwa hiyo nakushukuruni sana kwa kuja kwa wingi namna hii, lakini pia kwa kuendelea kuunga mkono serikali yenu. Nashukuru wananchi kwa kuendelea kudumisha amani na utulivu ndani ya wilaya yenu, na mkidumisha ndani ya wilaya yenu, Tanzania nayo inakwenda inakuwa tulivu maeneo mengine. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu wananchi. Nimekuja ndani ya mkoa wa Morogoro kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kuwaona ndugu zangu toka mwaka 21 nilipokabidhiwa dhamana hii sijaja tukaonana. Kwa nimeona nije tuonane. Na naona wengi mna hamu ya kuniona maana mnapandishana kule yule pale. Kwa hiyo nimekuja tuonane. Niwasikilize shida zenu, tuzichukue tukazifanyie kazi. Lakini pili, nimekuja kuona matokeo ya fedha nyingi tunayoileta huku ndani ya wilaya ya Gairo. Kama walivyosema mbunge na waziri wa TAMISEMI, fedha nyingi sana tumeishusha kuja kuondoa changamoto za wananchi ndani ya wilaya ya Gairo. Kwa hiyo nimekuja kujionea mwenyewe matumizi ya fedha zile. Na kwa bahati nzuri asubuhi leo nimeanza na kuangalia hospitali ya wilaya ya Gairo. Nataka nikwambieni nimeridhika na matumizi ya fedha na nimeridhika na kazi. Nimeridhika na kazi inayofanywa pale ndani ya hospitali. Ni hospitali nzuri yenye vifaa vya kisasa na naomba wote twende tuitunze ili iendelee kutupa huduma. Lakini la tatu, nimekuja kuzindua na kukagua kama nilivyosema na kuweka mawe ya msingi miradi kadhaa ambayo tumeshusha fedha itekelezwe huku chini. Jengine, nimekuja kujionea mwenyewe maendeleo ya kutengeneza miundombinu iliyoharibiwa na mvua kubwa za El Nino. Samahani. Asante. Asante. Nawashukuru. Nimekuja kujionea kazi inayofanywa kurudisha miundombinu iliyoharibika na mvua. Sasa kama nilivyosema ni mwanzo wa ziara, nikaona nisimame hapa tusalimiane, lakini nataka nimshukuru sana sana na nimpongeze mbunge wenu. Hana baya kwa kweli. Angekuwa na baya asingekaa vipindi vinne. Kwa hiyo nimshukuru sana. Haya, sawa. Kwa nini namshukuru? Namshukuru kwa kazi kubwa anayoifanya kufuatilia maendeleo ya jimbo lake, maendeleo ya wilaya yake. Shabibi anapanda wizara moja na nyingine kufuatilia maendeleo ya wizara yake. Anaulizia kila panapobidi. Mliahidi kitu hiki bado hakijafanyika kwangu. Kwa hiyo namshukuru sana. Lakini namshukuru kwa yale aliyoyasema hapa. Amekuwa muungwana, amefuatilia, tumetekeleza na ameeleza yametekelezwa na ametushukuru sana. Kwa hiyo nami namshukuru sana. Lakini kama alivyosema, hazikosekani. Kila kwenye maendeleo changamoto nyingine zinajitokeza. Sasa changamoto zote alizozisema, mawaziri wako pale, Wamezichukua na kila mmoja wakati zinasema alikuwa anamuona anaandika. Ni wahidi changamoto zote zinakwenda kufanyiwa kazi. Zote zinakwenda kufanyiwa kazi. Amin, amin. Lakini nakumbushwa hapa kwamba mambo yote yamesemwa, mbunge amesema, waziri wa TAMISEMI amesema, lakini swala la maji hawakulizungumza. Sasa ninaambiwa kwamba ndani ya jimbo hili serikali imeleta bilioni 34. Bilioni 34, mikataba imeshasainiwa na kazi imeanza ya kuhakikisha Gairo inapata maji. Kwa hiyo changamoto ya maji tayari inafanyiwa kazi. Mambo mengine yote yako vizuri, umeme ameeleza vizuri, lakini najua pia Gairo mlikuwa na changamoto ya kupungua au kukatika kwa umeme. Tumejenga substation pale kwenye jimbo la Kongwa. Kuna substation ambayo itatumika mpaka Gairo kufanya umeme usikatike. Na kwa bahati nzuri gridi yetu sasa ina umeme wa kutosha na njia ya kuleta umeme upande huu iko tayari. Kwa hiyo tumejenga substation ili kituo cha kupoza tena umeme, kupokea, kupoza na kusambaza umeme, ili tupunguze ile kadhia ya kukatika katika kwa umeme. Sasa Gairo mna bahati, mambo yote yamefanyiwa kazi. Changamoto zilizosemwa tunakwenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo langu mimi sasa nataka niwaambie kwamba yanayofanyika Gairo yanafanyika mkoa mzima wa Morogoro. Kila wilaya ya Morogoro yanafanyika kama haya au kuliko haya. Kwa serikali yenu imejizatiti sana kuleta maendeleo kwa wananchi. Sasa mimi niwaombe tuendelee kudumisha amani na utulivu, ili viongozi wenu tutulie kiakili na tufikirie maendeleo zaidi. Niwaombe sana. Lakini la pili, tuendelee kuzalisha. Tuendelee kuzalisha mazao ya biashara, mazao ya chakula. Sasa hivi yote ni mazao ya biashara. Hata mbaazi ni zao la biashara. Na najua bei ya mbaazi upande huu bado haijawa nzuri, lakini nimemtaka waziri wa kilimo kile alichokifanya kusini kwa Tanzania bei ikapanda, aje akifanye na upande huu pia, ili bei nako pia iweze kupanda. Asanteni wana Gairo. Kwa hiyo niwatake tuendelee kuzalisha zaidi. Anayezalisha mahindi, mbaazi, vyakula vote, maharage, nyinyi zalisheni, soko lipo. Lakini jengine niwaombe muendelee kuiunga mkono serikali yenu. Tunakabiliwa na chaguzi za serikali za mitaa. Ifikapo mwezi wa 10 wa 11 tutakuwa kwenye vuguvugu la uchaguzi wa serikali za mitaa. Mbunge wenu amesema hapa kwamba hamtakwenda kupoteza hata kimtaa kimoja. Niwaombe sana, kasimamieni hayo ili tuvuke vizuri, tulete maendeleo zaidi na zaidi. Amen, amen. Mwisho kabisa nimwombe Mwenyezi Mungu awabariki, awape afya na uzima na furaha ili muendelee kuchapa kazi. Lakini vile vile mtuombee nasi, Mungu atupe afya na uzima na furaha Ili tuendelee kuchapa kazi. Baada ya kusema hayo niseme asanteni sana. Niseme asanteni sana Wanagairo kwa kujitokeza kwa wingi hivi, na mimi ahadi yangu kwenu kuyatimiza yale ambayo mmetaka tuyafanyie kazi. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, naomba Toti Bendi na wote sasa tusimame, mikono yetu tumpungie mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anaondoka katika viwanja hivi hapa Gairo.